Yes, nadhani mnakumbuka wapenzi watazamaji, mwaka 2015 katika chaguzi Nape alitoa kauli ya kulishinda au kuwashinda Watanzania kwa kutumia bao la mkono, lakini dalili hizi zinaonyesha kwamba hili bao limeweza kumgeukia ni baada ya kushindwa kabisa kuelewana na kushindwa kutekeleza majukumu anayopewa na Dr. John Pombe Magufuli. Naomba nikukumbushe kidogo, lakini pia leo inaonekana kwamba Nape ameanza kujutia maneno yake kwa kuandika mtandaoni kauli hii hapa. Kama unavyokumbuka, katibu wa NEC itikadi ya uenezi Nape Nnauye alihutubia wakati mkutano wa hadhara uliofanyika katika kata ya Nyehunge, jimbo la Buhosa, wilayani Sengerema, mkoa wa Mwanza mwaka 2015. Nape aliyasema hayo. Rangi inayoenda Ikulu ni hii. Anaonyesha shati lake la kijani ambalo hutumiwa na chama hicho. Tuna uhakika na ushindi wa rais. Kwa namna yoyote ile, CCM itarudi Ikulu hata kama ni kwa bao la mkono. Narudia tena, CCM itarudi Ikulu hata kama ni kwa bao la mkono. Bao hilo, bao ni bao tu, ili mradi refa hajaona, alisema Nape. Lakini leo, siku ya leo, bwana Nape Nnauye anaonekana kama kujutia maneno yake aliyoyasema na kwamba hakumaanisha kucheza foul, labda yale yalikuwa ni maneno ya kisiasa tu, lakini leo anaonekana akijutia sana maneno yake na ameamua kuandika hivi leo mtandaoni. Labda alichokiandika ni hiki hapa: kuhusu goli la mkono limekuwa ni alama kwenye mgongo wangu. Nakumbuka mzee Kinana aliniambia, Nape, haya uliyoyasema watu hawawezi kuyatafsiri hivyo ambavyo wewe umewaza. Ameyasema hayo Nape Nnauye kuonekana kujutia maneno yake aliyoyasema kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2015. Na hiyo ndio ilikuwa dondo yetu kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji, tulikuwa tunakukumbusha juu kauli ya Nape, lakini leo ameanza kujuta maneno yake. Hivyo kama bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kucomment na kushare. Dunia ipo kiganjani mwako.